Tendeka. Kwa hiyo tunaamini kabisa mambo yatakwenda vizuri.
Wiki ya ubaya ubwela.
Wiki ya ubaya ubwela, unajua wana Simba hatuna jambo dogo. Umeona tabasamu namna jinsi ambavyo tulivyo hivi sasa.
Kila kitu hivi sasa ni dua. Yani kila kitu yani kila hatua sasa hivi unaiona ni dua, kwa sababu Simba hivi sasa tunavyoiona jinsi ambavyo imeimarika. Kwa sababu sasa hivi kama Mwarabu mwenyewe anavyokuwa anacheza anatamani magoli ya kuotea. Yani anatamani magoli yale ambayo ukisema unayatizama, kwa sababu sasa hivi kama Waarabu nao wamezidisha dua. Kwa sababu umeona juzi hapa tulivyocheza nao kule katika nchi yao, tumeshuhudia namna jinsi ambavyo wameonesha, yani kuna vitu wamepunguza katika wao. Mwarabu anakupa maua
Mmeenda na waweza maua.
Mwarabu anakupa maua ni namna gani? Alijua kwamba huu ni ubaya ubwela, na aliyempa maua huyo huyo ndiye akamfunga.
Walisema nyie mmevaa sanda alafu mkapewa maua.
Haya maneno unayatoa upande wa pili, ambao hatua pili sasa hivi sisi tunasema sasa hivi kama wamekwama wamekwama kweli.
Kwa hiyo inamaanisha nini?
Sasa yani wamekwama kweli, si unaona bwana Israel Mwenda, si unasikia leo kaenda wapi? Chama Kratos yuko wapi? Sijui nani Bareke yuko wapi? Sijui nani, yani sasa hivi tunaona Mkude, sijui yani ni jinsi gani ambavyo hivi sasa mpaka hivi sasa tunaona Simba ni ina scout nzuri. Simba imeimarika katika kutafuta wachezaji na kutengeneza wachezaji. Sasa tukubali kwamba kwanza wenyewe wanatakiwa wakubali kwamba Simba tumewazidi kwa scout. Na sasa hivi tumesema kitu ambacho kilikuwa kinatuangusha labda ni kutokana Mo Dewji alikuwa hajarudi kwenye kiti, karudi kwenye kiti.
Alikuwa wapi Mwadei juu?
Alikaa pembeni kidogo kitokana na majukumu, akawapo watu kiukweli hawakuonesha ile namna ya kupambana, lakini sasa hivi tumeona amerudi kwenye kiti chake.
Akaangalia vijana.
Unaona ubaya ubora sasa hivi unatembea sana. Yule ambaye alikuwa anaonekana kama ndiye ana uhai sasa hivi ndio marehemu. Sasa hivi Yule ambaye kila siku msalia Mtume, yani yeye kila siku amebaki na hilo.
Nani?
Kwa sababu gani? Simba hivi sasa ukizungumzia Simba na shabiki yoyote wa Simba, watizame mashabiki wa Simba hivi sasa wana nukta za kuzungumza. Nenda kwa mashabiki wa Yanga. Yani ni kutia huruma, kama sio msiba basi utawakuta yani kuna maneno fulani hivi ambayo sasa hivi wanasema inshallah akitaka Mwenyezi Mungu.
Walisema pia bado nafasi ipo, alama zimebakia 12.
Bado nafasi
ipo, na alama 12 anazitafuta.
Akelele, umenisababisha nicheke Kichina kwa sababu mimi na tabia ya kucheka kila staili. Naweza nikacheka Kihindi na Kichina. Lakini hii nimecheka Kichina kwa sababu gani? Shughuli hivi sasa sisi kila tukiwatizama sasa hivi ni tia tia maji. Timu imekwisha poteana kabisa, mwelekeo wa timu umekwisha potea, namna jinsi ambavyo hata uchezaji wao kabisa umeonyesha ni namna gani. Sisi cha kuwashauri, tunawapenda sana, tunatamani kwa sababu tunahitaji ushindani. Sisi tukimwona anakuwa mnyonge, sisi wenyewe hatuelewi kwa sababu mshindani wetu akiwa mnyonge sasa inakuwaje? Toka afungwe na Tabora, radha imekatika kabisa mpira, yani haoneshi ni kitu gani. Sasa umemwona kocha wao mpaka sasa hivi muda wote anashika kitama hivi. Maana yake ni kwamba hata ile zile mbinu za kuongeza kwamba
Unajua anawaza afanye kipi?
Nini?
Anawaza afanye kipi?
Aweze kufanya kitu sasa hivi. Yani amepewa timu kipindi bado timu bado iko katika hali ngumu sana. Yani yule watakuja kumvika mzigo mkubwa, wakati kila ukitizama ni kwamba huu mzigo uko kwa watu. Magoma anahitaji timu, Magoma anahitaji kwa sababu amesema amechomoa beti. Ile beti la Magoma ile, walitafute sana ile beti la